Yanaleta TAFRANI, mahitaji ya moyo, ona sasa yanaleta TAFRANI. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni mama, nataka msaada wako. Ona tamaa ya mali inavyotesa hali, ona usaliti wako unavyokutesa hali. Ni mateso gani kwa mama, penzi gani tamu kwa shemeji? Ona hakuna raha, ni mateso hayana raha, mali ulizo nazo.
Yaani Salama rafiki yangu, hii ndoa yako sasa una enjoy nini? Maana kila kukicha kuna jipya. Huyu kafanya hiki jana, juzi kafanya hiki, sasa hivi kuna hili. Una enjoy nini sasa? Alafu huyu mwanaume anakuchukuliaje? Anawezaje kusimama mbele yako na kukwambia eti naenda kulala kwa rafiki yangu? Wewe unamwamini vipi? Unaamini vipi kama kweli ameenda kulala kwa yule rafiki yake?
Zamaradi, mimi mwenyewe hata sielewi. Yeye ndo anavoniaga.
Unajua mimi sikucheki wewe. Nashangaa tu kitu kimoja. Mpaka umri huu bado hujawajua wanaume. Salma rafiki yangu, hakuna kiumbe ana akili chini ya hili jua kama kiumbe anaitwa mwanaume. Usipokuwa makini, unaivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe.
Kwa nini unasema hivyo Zamaradi?
Unafanyaje nini? Kasha kuona bwege, kashapata sababu ya kuwa anaondokea nyumbani. Kesho atakuaga kwa Juma, kesho kutwa kwa fulani na kwa fulani, ili aende akafanya hayo mambo yake. Ila ingekuwa ndo mimi Zamaradi, anatoka na mimi natoka, moja ikai wala mbili haisimami, niko hivi.
Sasa anafanyaje?
Utafanyaje? Akili kichwani kwako. Usipokuwa makini, unamkaribisha ibilisi kwenye ndoa yako. Salama, hata uwe mpishi vipi, huwezi songa ugali kwenye frying pan. Haina haja ya kupaniki na kujipa pressure ya bure. Shusha pumzi, chill, tafuta uamuzi. We ni mtu mzima. Kunywa maji.
Sikiliza Bwana Salim, hivi unavyokaa bila kufanya kazi utaongeza tatizo juu ya tatizo. Kwanza utakosa mahitaji ya mama. Pili ni kinyume kabisa utaratibu wa kazi. Halafu tatu, ndugu yangu, utachukia maisha. Kwa hiyo hivi vyote hivi kwa upande wako sio vizuri. Unaelewa?
Leo hata mimi sipendi vinitokee, lakini tatizo kubwa liko kwa mke wangu pale nyumbani. Yaani hapendi kabisa uwepo wa mama pale nyumbani. Vile vile hapendi mimi ninavyokuja nyumbani kwako kulala. Eti anataka wote tulale mle ndani, mimi, yeye na mama. Ha? Sasa nikiyatafakari haya, yaani kiukweli nashindwa kufanya kazi.
Sasa naona nikilazimisha kufanya kazi nitaharibu kazi za watu.
Lakini haya yote ni mambo ya kifamilia Bwana Salim. Hayapaswi kabisa ukaingiza katika kazi. Unachotakiwa kufanya hapa kwanza ni kufanya kazi. Alafu mambo mengine utaenda kuyatatua kwa nyumbani baadaye. Maana kwa ni kukaa hivi bila kufanya kazi, sioni kama ndio inaweza kuwa suluhu ya matatizo yako. Hebu tuende kufanya kazi kwanza, afu tutajua nini cha kufanya baadaye. Sawa ndugu yangu?
Sawa. Salama. Mama akitoka kuoga utaniagia. Nataka niwahi kule kwa Deo kwa sababu wanafunga geti mapema sana.
Hivi unafikiri bahati ulioipata jana leo itajirudia? Yaani wewe ukitoka tu na mimi natoka. Kama vipi tulale wote watatu?
Hivi mfano angekuwa amekuja baba yako hapa, ungeweza kukubali kulala naye chumba kimoja na mimi nikiwepo?
Hivi unafikiri mimi babangu ni mpumbavu? Yule anajielewa. Hawezi kuja hapa kuishi akiwa anajua tuna chumba kimoja, hiyo sahau.
Kwa hiyo mama yangu aliyekuja kulala hapa ni mpumbavu, si ndivyo?
Mimi sijamzungumzia mamako. Hapa namzungumzia babangu tu.
Sasa ni hivi, wewe amua utakachoamua, ila mimi siwezi kulala chumba kimoja na mama yangu.
Kwa hiyo
naenda kulala kwa Deo.
Wewe nenda.
Tishana tishana tu hapa.
Ndio dogo.
Shikamoo kaka.
Marahaba, habari za huko?
Huko hali sio nzuri sana.
Nini tatizo?
Mama anasema tumbo linamuuma sana. Ndio maana nimekupigia simu, kama una shilingi 10,000 tafadhali naomba utumie ili nimpeleke hospitalini.
Umempa dawa za maumivu?
Ndiyo, lakini hali yake sio nzuri.
Poleni sana. Ila nasikitika kuambia hata shilingi 100 sina. Jana yenyewe nimelala bila kula. Na leo hata sielewi hatima yangu. Kwa hiyo jitahidi tumpeleke hospitali.
Sina chochote. Ndio maana nimekupigia kaka. Mimi nitafanyaje?
Mimi nafikiri tuzidishe maombi. Lakini kuhusu swala la pesa kwa kweli kwangu itakuwa ngumu sana.
Haya kaka. Nimekusikia.
Kasemaje kaka yako?
Hakuna shida, kila kitu kitakuwa sawa mama.
Atatuma?
Ndio.
Hongera sana. Umefanya vizuri sana katika interview.
Nashukuru boss.
Asante kwa kushukuru. Vyeti vyako vyote nimevipitia, vina vigezo vyote vya kuajiriwa katika kampuni yangu. Kwa ujumla uko vizuri tena zaidi ya sana. Kwa hiyo kuanzia sasa wewe ni mfanyakazi katika kampuni yangu. Usijali, nikwambie kitu Damari.
Yeah.
Penda sana uniite Mr. Majid, usiniite boss tena.
Lakini bosi, ninavyokuita hivyo ni heshima yangu kwako pamoja na kampuni. Sasa unavyosema nikuite hivyo unavyotaka, itanijengea picha mbaya mimi kwa wafanyakazi wenzangu.
Ondoa shaka kwa hilo. Niite Mr. Majid. Hakuna mtu atakaye kusumbua katika kampuni yangu, wote wako chini yangu.
Sawa.
Okay. Katika kampuni yetu tumetanua wigo wa kibiashara. Tumefungua branch Cape Town, Afrika Kusini, Nairobi, Kenya, Kampala, Uganda na Lagos, Nigeria. Wewe ungelipenda kuwa leader katika branch ipi?
Popote mtakaponipangia nitakwenda kufanya kazi.
Nikuulize kitu. Umeolewa?
Hapana, bado.
Unasubiri nini mtoto mzuri kama wewe? Au hujapata mtu wa kukuliwaza?
Yupo, ila bado hatujafikia huko, ila tuna malengo hayo.
Damali,
Niambie bosi.
ukinitazama unagundua nini?
Hapana.
Nitazame vizuri, huenda ukabashiri kitu kutoka kwangu.
Hapana, sijagundua kitu bosi.
Kuna kitu nahitaji ukijue.
Kitu gani hicho?
Wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye unahitaji kulelewa kama yai. Tafadhali naomba kukutunza na kulea uwe mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani, kwa sababu nimetokea kukupenda kutoka moyoni.
Nashukuru sana Mr. Majid kwa kunipenda, na siwezi kuzuia hisia zako wewe kunipenda, ila kwa hicho unachokiomba kwangu hakiwezekani kabisa.
Umeolewa?
Hapana, bado.
Unasubiri nini mtoto mzuri kama wewe? Au hujapata mtu wa kukuliwaza?
Yupo, ila bado hatujafikia huko, ila tuna malengo hayo.
Damali,
Niambie bosi.
ukinitazama unagundua nini?
Hapana.
Nitazame vizuri, huenda ukabashiri kitu kutoka kwangu.
Hapana, sijagundua kitu bosi.
Kuna kitu nahitaji ukijue.
Kitu gani hicho?
Wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye unahitaji kulelewa kama yai. Tafadhali naomba kukutunza na kulea uwe mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani, kwa sababu nimetokea kukupenda kutoka moyoni.
Nashukuru sana Mr. Majid kwa kunipenda, na siwezi kuzuia hisia zako wewe kunipenda, ila kwa hicho unachokiomba kwangu hakiwezekani kabisa. Hivyo ningependa unione mimi kama mfanyakazi wako na dada yako pia.
Sikia nikwambie Damali, mimi nafsi yangu itashindwa kufanya kazi na mtu ninayempenda ikiwa yeye hanipendi. Kwa hiyo naomba utambue hisia zangu kwako.
Pole sana bosi wangu. Inawezekana Mwenyezi Mungu hakunipangia mimi nifanye kazi kwenye kampuni yako. Hivyo basi sihitaji tuvunjiane heshima. Nakutakia kazi njema.
Natumai kila kitu kimekaa sawa Damari.
Hapana tayari.
Acha masiara yako bwana, maana kila kitu kimeshakaa sawa na bosi nishampanga.
Tumeshindana maslahi.
Kivipi?
Mshahara unaotaka kunipa hauna maslahi kwangu.
Sikiliza Damari, mwanzo ni mgumu siku zote. Ni heri ufanye kazi upate hicho kidogo kuliko ukaa nyumbani.
Naviamini vyeti vyangu. Nitapata kazi sehemu nyingine tena. Usijali kuhusu.
Okay, acha mimi niendelee na kazi, nitakutafuta.
Fanya kazi njema.
Mahitaji ya moyo, Yanaleta tafrani, mahitaji ya moyo, ona sasa yanaleta tafrani. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni mama, nataka msaada wako. Ona tamaa ya mali inavyotesa hali, ona usaliti wako unavyokutesa hali. Ni mateso gani